E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mtoto wa Zari Boss Lady, mtoto wa kwanza, kijana wa kwanza kabisa Pinto. Sasa hapa kuna picha ambazo Zari Boss Lady bwana akaweza kuziposti kwenye Snapchat yake, picha za Pinto zikimuonesha bwana ameshakuwa mkubwa kweli kweli, mrefu na nini, naona bwana, alafu jamaa gym imemkubali, mwili umejaa kinyama. Sasa Juma Lokole bwana amechukua hizo picha alafu na ujumbe hapa na kusema mtoto wa Zari Boss Lady kakua jamani, yupo tayari kwa matumizi. Manake hawa ni wadada tayari wameshaanza kumtamani mtoto wa Zari Boss Lady, wanasema amekuwa na yupo tayari kwa matumizi. Juma Lokole akaja tu akaweka tu emoji tu kukimbia. Rushaina ndo alikuwa mtu wa kwanza hapa kuja kucomment kwa kusema kwamba tena mrefu hadi raha. So Rushaina anaonekana anapenda vitu virefu. Anasema tena ni mrefu hadi raha. Yakaja akasema oho, uyasa kwamba we Msukuma, uyakasa kwamba umalaya tu kuoga, kwa sababu kwamba eti I was looking for this comment. Yakaja akasema umalaya tu kutulia kwenye ndoa. Yakaja akasema kwamba Rushaina mfate Haji Manara huko. Yakaja akasema pia kwamba Rushaina anaamka, unaamka unakuta unapendwa na huyu manzi jamani. Yakaja akasema kwani Rushaina mimi ni mfupi? Mbona mimi nipo tu alafu ni mrefu na kufaa. Sasa kwamba shogangu akikomenti watasema kwamba shogangu kikomenti watasema unamtaka, watu wabaya sana. Huyu akaja akasema pia kwamba Juma anamtamani mtoto wa watu ushindwe. Huyu akaja akasema pia kwamba huyo si ndo yule bwabwa. Yakaja akasema hata kama alishawahi kuwa bwabwa, usifurahi kabisa anguko la mtoto mwenzako. Hakuna mzazi anapenda hili swala. Yakaja akasema pia kwamba hapana, huyo ni first born wake. Yakaja akasema kwamba Zari ameshawahi kuwa na mtoto bwabwa. Yakaja akasema pia kwamba Shilole asimuone huyo, lazima atamchukua. Huyu akaja akasema kwamba na Hamisa pia. So Shilole pamoja na Hamisa, watu wanasema kwamba wasimuone Rafaeli, wasimuone Pinto kwa sababu lazima watamchukua. Huyu akaja akasema kwamba tunauza mapenzi ya kweli na mikoani tunatuma. Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba mnafanya delivery Sinza. Akasema kwamba mimi wanaume warefu wembamba, sijui walinikosea nini, ngoja nione jitu bonge. Huyu akaja akasema kwamba kazana hayo mabonge, utakutana na maajabu ya Musa mengi. Yakaja sasa pia kwamba hivi South Africa unaenda kwa visa jamani? Yasa kwamba hapana, unaenda na Air Ungo, free visa na passport. Muhimu uwe uchi tu, tayari kwa kuruka. Huyu akaja akasema pia kwamba hapana, hata kienyeji unaenda. Yakasema pia kwamba huyu na Shakibu mumewe Zari nani mkubwa? Yakaja akasema huyu ana miaka 21, Shakibu ana miaka 30. Anasema kwamba 30 plus huko. Dogo ni ana mwili tu lakini sio mkubwa. Sasa kwamba mkubwa ni Shakibu. Yakaja akasema kwamba usifananishe mtoto na mtu mzima bwana. Huyu mtoto ana miaka 19. Au yakaja akasema kwamba mbona kama yakaja akasema kwamba nani anajua Insta yake, maana mimi nina shida naye. Yakaja akasema pia kwamba kwa sura gani ya kutaka kumtisha mtoto. Yakaja akasema kwamba nitwa Pinto, akamtagia pale. So huyu hapa anasema ana shida, ana shida naye Pinto. Au yakaja akasema kwamba oh, Juma kashamtamani tayari. Yakaja akasema Dr. Juma, hebu mwache mtoto bwana. Au akasema kwamba Juma, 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 Zari anakuona. Au akaja akasema kwamba Juma ushamtamani hapo. Au akasema kwamba mashallah, naombeni order bosses zangu sijala. Yakaja akasema kwamba wai mapema DM Juma Lokole, ukichelewa utamkosa. Yakaja akasema hii nchi bwana kuna wapuzi wengi sana. Yakaja akasema kwamba matumizi gani kufagia au?
Sasa kwamba ila wewe akili zako bwana unaziachaga uvunguni mwa kitanda eh? Anasema kwa hiyo wanaokuwa wote wapo kwa ajili ya matumizi. Akaja akasema pia kwamba amekuwa kijeba, aje sasa mlinde baba yake mdogo, maana Onesimo anaacha tajiri anaimba matusi. Huyu akaja akasema pia kwamba shuare huyu anamuheshimu yule house boy, kwamba huyu anamuheshimu yule house boy wao kama baba au naota mimi. Huyu akaja akasema wengine tunadumaa kuto kukua vizuri ni umaskini. Kula mlo mmoja dingi, kazi kubeba zege, utakuwaje sawa? Anasema dogo mboga sana, dingi aliacha vibunda na dingi, kwamba dingi aliacha vibunda na dingi mdogo ana vibunda. Da, tutafuteni hela familia zetu ziishi vyema na watoto wetu. Huyu alichokiandika kwa sababu kwamba anafaa kwa chakula. Guys, natengeneza lipa namba kwa majina ya biashara yako. Okay. Yakaja akasema pia kwamba ushamtamani yani Juma, hebu Juma acha shobo. Huyu akaja akasema kwamba sio mbaya, anafaa. Yakasema pia kwamba analingana na bosi wako. Yakasema kwamba hiyo caption umeandika mwenyewe Juma Lokole au umeandikiwa? Yakaja akasema kwa hiyo anataka kumpa. Yakaja akasema kwamba Juma umeanza kumtamani mtoto wa Zari. Yakaja akasema pia kwamba nenda Juma Lokole ukatumike. Yakaja akasema huyu ndio yule kama wewe, yule mliyesemaga anigei, anasema ndio yupi jamani? So ni baadhi ya komenti za watu ambazo wameweza kudondosha. Weka komenti yako hapo chini, zidi pita nayo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Young, and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.